Arrahman Arrahim, Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mada ya mjadala wetu wa leo ni kuhusiana na kifo cha Isa bin Maryam au uhai wa Isa bin Maryam. Itikadi imeenea kwa baadhi ya ndugu zetu na kati yetu. Sisi tunaamini kwamba Isa bin Maryam alikuwa ni nabii, alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine, alikuwa ni mtume kama mitume wengine, naye aliishi miaka 2000 iliyopita, na Qur'an imeeleza wazi kabisa kwamba kuhusiana na hatima yake. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusiana na manabii wote waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Mwenyezi Mungu anaposema wama Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, Muhammad siye ila ni mtume na mitume wote kabla yake wamekwisha pita. Wamepita namna gani? Qur'ani yenyewe inafafanua, imata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Je, huyo Muhammad akifa au akiuawa mtarejea kwa visigino vyenu? Ni kwamba mitume wote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepita kwa aina mbili, matu au kutilu, aidha wamekufa au wameuawa. Ni njia mbili hizi ambazo zimeelezwa namna gani wamepita. Hakuna njia ya tatu ambayo imeelezwa kwa mitume waliopita kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alieleza namna gani ambavyo Mwenyezi atakumtendea Isa bin Maryam katika sura Al-Imran aya 56 pale Mwenyezi Mungu aliposema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, hakika mimi nitakufisha halafu ndiyo nitakurufaisha kwangu. Kwa hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba Isa bin Maryam ni kwamba ataanza kufishwa halafu ndipo atakaporufaishwa, sio kabla ya hapo. Hii ndio ahadi inayopatikana ndani ya Qur'ani tukufu kuhusiana na Isa bin Maryam aliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa majaliwa ya Isa ni nini? Mwenyezi Mungu anatueleza, bali rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alishamrufaisha kwake. Kwa Mwenyezi Mungu ni wapi? Qur'ani inasema huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, ni yeye Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhi. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, na popote pale utakapogeukia utakuta uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hayuko mahali, yuko kila mahali kulingana na Qur'ani. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alisema amemrufaisha kwake, tuelewe wazi kwamba Mwenyezi Mungu yuko kila mahali kulingana na Qur'ani tukufu. Lakini ahadi aliyompa mwanzo katika sura Al-Imran ni kwamba atamfisha kwanza, halafu ndipo amrufaisha. Kwa maana wanasema kwamba katika hali yake inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, useme kwamba eti alirufaishwa kwanza halafu ndio atakuja kurudi afe. Hiyo ni itikadi inayokwenda kinyume na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidi Isa bin Maryam, na ukisema hivyo utakuwa unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Kwa hiyo kulingana na Qur'an tukufu, mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hao wamekwisha kufariki. Mwenyezi Mungu anaeleza kanuni ya manabii, wama ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am, na hatukuwajalia mitume miili isiyokula chakula. Na kulingana na Qur'ani tukufu, Isa bin Maryam na mama yake sasa hawali chakula. Kana yakulani ta'am. Hii kana ni madhi istimrari, inaonyesha kwamba kitendo kilichokuwa kikitendeka ambacho sasa hakitendeki, kwamba Isa na mama yake walikuwa wakila chakula, sasa hawali chakula. Ni sababu gani inayofanya mama ya Isa bin Maryam asile chakula? Kwa sababu amefariki, na ni sababu hiyo hiyo ambayo imemfanya Isa bin Maryam asile chakula. Lakini kama unasema kwamba yuko hai mbinguni na hali chakula, unavunja kanuni ya Mwenyezi Mungu aliyowekea manabii kwamba wama ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am.
Kabisa kwamba Isa bin Maryam hakuuawa na Mayahudi. Kitendo kile, aya ile, Mwenyezi Mungu anakanusha tukio moja la historia lililotokea wakati wa Isa bin Maryam, ambapo Wayahudi walitaka kumthibitisha Isa bin Maryam kuwa ni mwongo ili wamvishe kifo cha laana cha msalabani, aonekane kwamba ni mwongo, kwa sababu iliandikwa katika vitabu vyao kwamba yule aliyefia msalabani amelaaniwa. Sasa kwa kuwa Isa bin Maryam alayhi salam alikuwa ni nabii mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuruhusu kwamba Isa bin Maryam afe pale msalabani. Ndio maana akamwambia kwamba dhamira yao hiyo haitotimia, inni mutawafika, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kawaida, warafiuka ilayya, alafu nitakunyanyua kwangu. Huku ni kunyanyua kwa daraja. Sifa ya Mwenyezi Mungu rafiu daraja, ni mnyanyua, rafiu ni mpandisha daraja, daraja madaraja. Sasa wewe ukisema kwamba Isa bin Maryam kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema amemnyanyua kule, ukasema kwamba amenyanyuliwa na kiwiliwili chake kwenda mbinguni, hakuna ushahidi unaopatikana. Mayahudi na Makuraishi waliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza wa kupaa mbinguni na kiwiliwili chake, na hii hoja anaitumia mapadri na mashehe wetu wanakosa majibu wenye itikadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba muujiza wa kupaa mbinguni katika sura Bani Israil aya 94, na wakasema wala nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra, na hatutaamini kupaa kwako mpaka umeteremka na kitabu tukisoma. Mwenyezi Mungu akamfundisha jibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema subhana rabbi, mola wangu ni mtakatifu, si kigeugeu, hal kuntu illa basharan rasula, mimi siye isipokuwa ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Hal kuntu illa basharan rasula. Hapa Mtume Muhammad anapewa dalili na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwanadamu, hata kama ni mtume hawezi kupaa mbinguni na kiwiliwili chake, na hakuonyesha muujiza huu. Sasa padri huwa anakuja hapa anasema, kama nyinyi mnakubali kwamba Yesu ni mwanadamu na mtume, hii aya inakataa kwamba mwanadamu na mtume hawezi akapaa mbinguni na kiwiliwili chake. Kwa hiyo kama mnakiri kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni kwa miaka 2000, basi muelewe wazi kwamba huyu si mtume wala si mwanadamu. Na hapo padri anachekelea akisema haleluya, na hutoweza kutoa jibu hili ni mpaka Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alipotumwa na Mwenyezi Mungu na kufunuliwa ufunuo kwamba Isa bin Maryam tayari amekwisha fariki, hayupo mbinguni, ndipo mapadri waliposhindwa tena kuja na hoja hii. Na utakuta mara nyingi hata wakina Simbolanga huwatafuta ndugu zetu hawa, lakini wanapoambiwa kwamba Waahmadiyya wanataka kwamba hivi, wanakataa, sema sisi hatutaki hivi, sisi tunataka hawa hawa ndugu zetu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hoja hii ya kusema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni inausaidia sana Ukristo, na mashehe wetu kwa bahati mbaya wanawapotosha ndugu zetu kwa kuwapa itikadi ambazo haziungwi mkono na Qur'ani. Kwa Isa bin Maryam alikuwa ni mwanadamu ambaye alifariki miaka 2000 iliyopita na alikwisha fariki. Na siku ya Kiyama Isa bin Maryam anakuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na yeye kushikwa na mama yake kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu. Anaonyesha kutokuwa na habari ya kile kilichotokea baada ya yeye kuachana na watu wake. Anaonyesha kwamba jibu analotoa lile ni kwamba mpaka siku ya Kiyama haturudi kushuhudia watu wake wamepotea, ni kwamba atakuwa na habari nini kilichotokea. Falamma tawafaitani kunta anta raqiba alayhi, ee Mwenyezi Mungu uliponifisha, yani tendo la tawafu lilipotokea, basi wewe ndio ukawa mwangalizi juu yao. Sasa wewe unaposema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, hakuna ushahidi. Mwacheni mwenyekiti, hii ni vurugu. Kishachaguliwa mwenyekiti, nyinyi mkae pembeni, acheni ushabiki katika mambo ya dini. Kwa hiyo ukweli ndio huu, na ndugu zetu tutaomba watoe ushahidi kutoka ndani ya Qur'ani tukufu inayosema kwamba Isa bin Maryam hajafa, yuko hai mbinguni, bali aya za Qur'ani tukufu kama tulivyozieleza zinaeleza wazi kabisa kwamba
Sallallahu ala Muhammad. Haya ndugu yangu, dakika zako 10 zimekwisha. Sasa tunakwenda upande wa pili. Kama kuna swali la kuuliza katika mada iliyotolewa, uliza swali. Baada ya kumaliza swali utaendelea.
Kutetea nayo hoja yako, kisha pia baada ya kumaliza utauliza swali. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa napenda kumuuliza maswali mawili huyo bwana mkubwa. Swali la kwanza, anakubali katika Qur'an wameelezwa ashabu kahf, watu ambao walilala miaka 300. Je, anaweza kuthibitisha kwenye Qur'ani wakati umelala miaka 300 kuna mahala popote walikula?
Haya, swali kama lilivyoulizwa, tunaomba jibu.
Asante sana kwa swali lako. Umeuliza kwamba watu wa Ashabul Kahf walilala miaka 300 bila kula chakula. Tumekutolea aya inayothibitisha kwamba mpaka siku ya Kiyama, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhi, Isa bin Maryam ataendelea kulala mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusimfananishe Isa bin Maryam ambaye ataendelea kulingana na aya hii ya Qur'ani, usingizi wake utadumu mpaka siku ya Kiyama. Maana siku ya Kiyama anapoulizwa na Mwenyezi Mungu swali hili, anaonekana kutokuwa na habari ya kile kilichotendeka. Kwa hiyo kama watu Ashabul Kahf walilala miaka 300, baada ya miaka 300 wakala, swali linakuja, Qur'ani tukufu inatuambia kwamba Isa bin Maryam mpaka siku ya Kiyama atakuwa bado anaendelea kulala,
kutokana na ile aya mnayotumia kwamba falamma tawaffaitani, mnasema kwamba tawafi maana yake nyingine moja ni usingizi, kwa hiyo hapo haimaanishi kufa. Kwa hiyo hii aya inathibitisha kwamba Isa bin Maryam hatalala miaka 200 au 300, kwa sababu toka aje mpaka sasa ni miaka 2000 sasa, na wala haijulikani atarudi lini. Lakini aya hii wanalotoa inaonyesha kwamba mpaka siku ya Kiyama atakuwa bado ameendelea. Kwa hiyo hakuna mfanano wa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam alikuwa ni mtume, na Qur'ani ile aya niliyokusomea ni aya inayowahusu mtume, wama ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am, na tukuwajalia miili isiyokula chakula, wama kanu khalidin, na wala hawakuwa wenye kuishi milele. Kwa hiyo Isa bin Maryam, kama unasema yuko hai amelala, aya hii ya Qur'an falamma tawaffaitani inaonyesha kwamba ataendelea kulala mpaka siku ya Kiyama.
Labda Sheikh umeshindwa kuelewa swali langu. Swali langu limejengewa katika kula, kwamba wewe unashangaa kwamba huyu mtu anakaaje muda wote huo bila kula. Ndio maana nikakuleta, mbona kuna watu wamekaa miaka 300 bila kula? Kama watu wa kawaida wasiokuwa manabii wameweza kukaa miaka 300 hawakula, je, utashangaa nabii kwa kukaa miaka 1000?
Sasa Mwenyezi Mungu ndio ametoa kanuni hiyo. Mimi niliposema kwa niliposhangaa hali hiyo, nimekunukulia aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna. Ngoja nijibu. Mwenyekiti ndio mwenye kusimamisha, sio wewe. Wewe kwa upande wa pili wa kutetea. Aya ambayo nimetoa ni Mwenyezi Mungu anasema hatukuwajalia mitume miili isiyokula chakula. Na aya nyingine nimekutolea mpaka siku ya Kiyama Isa ataendelea katika hali hii hii aliyokuwa nayo. Sasa yule mtu ambaye amelala mpaka siku ya Kiyama si nani? Si mfu? Qur'ani inatuthibitishia hivyo kuhusiana na neno tawafa. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu zifanye tawafa nafsi ziwe tawafa wakati wa mauti yake, wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa katika usiku usingizi wake. Bali anasema sio, subiri, wewe sio mwenyekiti. Ndio maana mimi nikataa mwenyekiti.
Sallallahu ala
Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, namalizia aya kwamba Mwenyezi Mungu zishikilia zile nafsi ambazo amezikadiria mauti, hazirudi.
Sallallahu ala Muhammad.
Haya, mimi nadhani kuna wasikilizaji wazuri tu watakuwa wameelewa. Swali langu la pili,
Subiri, subiri mwenyekiti bwana, subiri, subiri.
Swali huo huo.
Ilivyoulizwa na ametoa majibu. Sasa labda pale nikuulize muulizaji, katika majibu yalikuwa ametolewa, umeridhika, umetosheka au una swali lingine?
Hakupita katika njia inayokubalika, lakini kwa kuwa tunazo dakika 10 za kueleza, basi tutapita kumwonyesha hizo njia.
Aha, kwa hiyo hakuna swali lingine.
La pili liko bwana.
Haya, endelea.
Swali langu la pili linatoka katika sura ya pili aya nambari 28
Naomba maswali usichukue zaidi ya dakika 3 kwa sababu muda na tunachelea muda.
ambayo kwa misafu ya wenzetu ni aya nambari 29. Swali hili Mwenyezi Mungu anasema hivi: kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Katika aya hii inaonyesha kwamba mwanadamu yoyote hapa duniani mpaka kuondoka kuna vifo namna mbili. Je, unaposema kwamba Nabii Isa leo amekwisha kufa, je, una aya yoyote ambayo itaainisha kwamba Nabii Isa atakuwa na vifo vitatu?
Asante sana. Hakuna sehemu yote inasema kwamba Isa atakuwa na visu vitatu. Hii inatokana, subiri, ukishauliza swali ukae kimya.
Kama
Mtu Isa bin Maryam,
Naomba tusikilizane. Umeulizwa swali, unayo aya yoyote ya kuthibitisha kwamba Nabii Isa atapita vifo vitatu? Ukasema hakuna. Sasa kama hakuna, swali limeisha.
sawa sawa, swali langu limeisha.
Mimi sijajibu, naendelea kujibu na nikatisha mwenyekiti. Hicho kitu tulichokataa.
Hapana,
Tulisema kwamba mtu ana dakika 10 za kujibu. Tulikubaliana sikatishe baada ya dakika moja.
naomba nisikilize kidogo.
Ni lazima nisikilizwe na itikadi ya kifo cha Isa mara tatu, ile ni yake yeye, sio yangu mimi.
Naomba
Mimi siamini kwamba Isa atakuja kufa mara tatu. Mimi naamini Isa ameshafariki na hatorudi tena mpaka siku ya Kiyama.
sallallahu ala Muhammad. Unajua katika swali linapoulizwa kuna mambo mawili. Kuna swali ambalo tunatakiwa utoe maelezo na kuna swali la ndio ama hapana. Kwa hiyo swali lililokuja lilikuja kwa mujibu wa jibu moja, ndio ama hapana. Kwa hiyo kama mtahitaji maelezo, kwa sababu bado utakuwa na dakika 10 ambazo zitakuja, kwa hiyo utalijengea hiyo katika dakika zako 10 zitakazokuja. Kwa hiyo sasa hivi natoa nafasi katika dakika 10 za mabwana nao waweze kutetea hoja yao. Baada ya kutetea hoja yao, pia kutakuwa na maswali kwa upande wao. Karibuni tafadhali.
Oh,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mwenyekiti na Waislamu kwa ujumla mliojumuika hapa na wenzetu hawa wa Ahmadiyya, tumekaa kimya kwa dakika 10 nzima tukimsikiliza Bwana Kaluta, mhubiri maarufu kutoka katika dhehebu la Ahmadiyya, akijaribu kutoa maelezo ambayo binafsi ninaweza kusema alikuwa katika jitihada fulani fulani za kuipotosha Qur'ani katika kuelezea kifo cha Isa bin Maryam, na katika mambo ambayo yanaweza yakazungumzika jumla ya yote aliyoongea, pengine labda tunaweza tukaongea katika tamko tawafa alilolitumia na neno rafaa, ndio ambayo kidogo kwa watu waliokwenda shule wanaweza wakaona kama yatazungumzwa kwa msisitizo yanaweza yakawababaisha babaisha watu, lakini tuna haja ya kuweka ukweli wake na uwazi uko vipi.
Kitabu shakala hiyo. Sura yako nyumba yake.
Ametangaza kifo cha Isa bin Maryam kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 aya ya 55. Yeye ametamka 56 ni kwa sababu katika tafsiri zao za Qur'ani hutanguliza aya moja ya mabwana, lakini ni aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, Allah anasema idh qala lahu ya Isa inni mutawafika wa rafi'uka ilayya. Bwana alipoisoma hii aya, neno mutawafika akalitafsiri kwamba mimi nitakufisha, na baadaye likafuata neno warafiuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu. Huyu bwana akasema hii kunyanyua kwangu, kunyanyua rafa hii ni kupandisha daraja, lakini ameonyesha kiasi gani kwamba pamoja na kuhitaji kwa hamu kubwa mjadala, Hatujakuwa na maandalizi na elimu ya kutosheleza katika hili jambo. Unaposoma inni mutawafika, neno tawafa tunakufundisha kwamba kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani, tawafa ni neno lenye tafsiri zaidi ya moja na linategemea tafsiri hiyo ambayo inastahili kukubalika katika aya kutokana na ujumla wa sentensi nzima. Unaposema tawafa ni kufa, inni mutawafika, nitakufisha. Katika mazungumzo hutamka wa billahi tawfik, maana yake nini? Kwa Mwenyezi Mungu tunakufa, kwa sababu taufiki ni tawafa. Vile vile nitakupa mfano wa aya kwa aya ili ujue kwamba tawafa ina maana gani katika tafsiri ya kweli ndani ya Qur'ani. Nakusomea Qur'ani sura 76 aya 17, kama utakuwa makini katika kulielewa hilo jambo. Aya 7, sura 76 aya nambari 7. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje hapo. Mwenyezi Mungu anasema yufuna bin nadhiri, yufuna bin nadhiri. Yufuna ni fi'lu mudhari ya ile neno tawafa. Yufuna bin nadhiri, tafsiri inakuja wanatimiza nadhiri zao. Kwa tawafa ina maana ya kutimiza. Mwenyezi Mungu aliposema inni mutawafika, maana yake mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Na ndio maana alipotimizia miaka 33, aya ikaendelea ikasema warafiuka ilayya. Huyu bwana anasema rafaa ni kupandisha daraja. Kabla sijapeleka katika rafaa, labda nikuongeza nyingine katika neno tawafa. Inawezekana kwamba kwa kuchanganyia kama mbili katika Qur'ani unaweza ukawa umeziruhusu akili zako kupokea mawazo mapya. Nasoma sura ya 3 aya 185.
Yufuna bin nadhr. Huju kama tawaffi
Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 ya 185, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna, wa innama tuwaffawna.
file Mungu
Tuwaffawna ni ile neno tawafa ambalo wewe umeitamka, tawafa ni kufa, lakini sikiliza Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul maut, sasa kila nafsi itakufa. Wa innama tuwaffawna, anasema Mwenyezi Mungu baada ya kule kufa hiyo nafsi, baadaye nafsi hizo zitalipwa. Tuwafauna ujura, maana yake malipo yao. Kwa tawafa hapa imesimama badala ya neno kulipwa, na hii ndiyo hali ilivyo. Labda nikurejeshe katika Kiswahili kabla sijakuhamisha hapo. Ukisikia neno lolote katika Kiswahili usilitafsiri kwa sababu tu akili yako imekubali. Angalia zungumzo lililozungumza linakubali tafsiri hiyo. Mfano, mtu anaweza akatamka paa, basi kwa akili zako wewe ukafikiria ni paa la nyumba tu, lakini mtu anaweza kuambia paa na kuamrisha upae samaki watoe magamba. Mtu anaweza akatamka neno mto, sio lazima awe amepita mfereji na maji juu yake. Kuna mto unaweka kichwa juu yake kwa ajili ya kulalia. Sasa wewe ukilazimisha mto uwe ule tu wenye maji, yaani mtu akikwambia mto umefurika maji, akili yako wewe mto ni ule wa kuwekea kichwa tu. Sasa mto wa kuwekea kichwa utafurika vipi maji? Umefuliwa na mto una desturi ya kufuliwa, inafuliwa poronya. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa ajabu ukibana akili yako kuelewa neno moja bila kuipa ruksa kupokea mawazo mengine. Baada ya tawafa, ni imani yangu kwamba kwa sababu umekuja kwa lengo la kuelewa, tutakuwa tumekusaidia kwa kiasi, na kwa sababu ya ufinyu wa dakika nikupeleke katika fundisho lingine. Baadaye akasema warafiuka ilayya, kisha nitakunyanyua kwangu. Huyu bwana akatafsiri rafaa maana yake ni kupandishwa daraja. Lakini kama ungeelewa haya na ungekuwa umesoma elimu mbalimbali za Kiislamu, usingethubutu kutangaza matamko kama haya mbele za hawa watu, kwa sababu katika hii aya sura 3 55 Mwenyezi Mungu aliposema warafiuka akaweka ilayya, ila hapa mwenyekiti inaruhusiwa nao jamaa iko busy katika simu. Simamisha sala.
Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ndugu yangu Kaluta, tafadhali naomba ungeweka simu pembeni ili tuweze kuendelea na mjadala, kwa sababu yale yanayotolewa kule bado utakuwa unawajibika kuyasikia na kuweza kuyajengea hoja. Haya, endelea tafadhali, endelea.
Mwenyekiti, tafadhali, muda tunakubali kusimama kwa matukio kama haya, kwa sababu mijadala ina adabu zake.
Lakini sasa tukiona imekuwa tofauti tunavumilia, lakini linda muda. Na vile vile ungekuwa unatoa tahadhari kabla ya mjadala, adabu za mijadala. Mimi nimezima simu, sio kama sina simu.
Inshallah tuendelee.
Naendelea. Baada ya neno tawafa, naomba niendelee katika neno rafaa. Huyu bwana amesema rafaa ni kupandisha daraja, lakini inaonekana hajaisoma Qur'an. Inapokusudiwa rafa ya kupandisha daraja au rafa ya kitu chochote kile tofauti na hii ambayo tunaitafsiri sisi Sunni wal Jamaa, basi Mwenyezi Mungu huwa anaongeza kitu. Mfano, naomba nisome Qur'an sura ya 19 aya 57. Mwenyezi Mungu anasemaje hapo? Sura ya 19 aya 57. Mwenyezi Mungu anasema warafa'nahu makanan aliya, anasema na tulimuinua daraja ya juu. Kwa ile sehemu ambayo mtu anainuliwa inatamkwa, inatajwa warafa'nahu makanan aliya. Kwa daraja inaendelea mbele katika tamko la aya kwamba inapotamkwa rafaa, kama kinachofuata ni daraja, basi hutamkwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu neno moja katika lugha linaweza kuleta tafsiri zaidi ya moja. Na mfano mwingine, sura 94 aya ya 4, Mungu anapozungumza daraja huwa anasema warafa'nahu warafa'na darajat. Mwenyezi Mungu anaitamka kitu kama hicho katika aya hii, sura 94 aya 4. Mwenyezi Mungu anasema warafa'na laka dhikrak, yani tukainua ule utajo wa Mwenyezi Mungu. Mshasikia bana, warafa'na laka dhikrak. Kwa anapotamka warafana, likaendelea lile tamko mbele linalokusudiwa uinuaji ni wa kitu gani, basi Mungu hutaja. Lakini pale aliposema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, anasema inni mutawafika warafiuka ilayya. Mwenyezi Mungu aliposema warafiuka ilayya, na kuinuliwa kwako marejeo yako ni kwangu, pale Mwenyezi Mungu ameweka ila harfi intahi, harfi inayoonyesha kuishiliza jambo. Yani haiwezi kuwa hiyo. Katika Kiingereza unaweza kusema labda unaweza ukatamka tamko I'm going from Morogoro to Dar es Salaam, say tu inasimama ndio kama harfi intahi inayoonyesha kwamba hili jambo limetoka mahala fulani au hichi kitu kimetoka mahala fulani kinakwenda sehemu fulani. Kwa Mungu anasema warafiuka ilayya, na marejeo yako au kwa kuinuliwa kwako ni kwangu. Ina maana ni mzima, atatoka sehemu fulani atakwenda sehemu nyingine. Ndio baadaye bwana akanukua katika sura ya 4 ya 158. Naomba nimalizie hapo. Sura ya 4 ya 158, yeye amesema 159. Mwenyezi Mungu anasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Huyo Isa bin Maryam. Ukianzia aya ya 157 Mwenyezi Mungu anasema wa kaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao, ni Mayahudi wanaosema inna katanna almasiha Isa bin Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam. Anasema Mwenyezi Mungu Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama kataluhu, hali hawakumuua, wama swalabuhu, na wala hawakumsulubisha, walakin shubiha lahum, isipokuwa walibabaishiwa mtu mwingine. Wao wakamdhani nani? Wakamdhani Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na wale waliokhtilafiana katika hakika ya kumuua Isa, la fi shakkin minhu, wapo katika shaka na hilo jambo. Ndio maana habari hazikamiliki, mara kaenda si mashariki ya mbali na mambo kadha wa kadha, bado wana mashaka, hawana uhakika katika tukio hilo. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 158, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwake ni wapi? Soma katika sura ya 53, Mwenyezi Mungu anaeleza tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kwenda katika Isra wal Miraj. Kuna sehemu inaitwa Sidratul Muntaha katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni, na hapo imetamkwa yanapoishia mambo yote ndiyo kwenye arshi. Kwa tunaposema kwake haina maana alipojenga Mungu nyumba anapoishi kwake, kwa maana kwenye arshi yake, na arshi yake Qur'an imethibitisha ipo mbinguni, na Isa bin Maryam amenyanyuliwa katika mamlaka hayo ya Mwenyezi Mungu. Qur'an imethibitisha hilo kwa mwanzo mpaka mwisho wa yote hayo. Qur'an tabaki vile vile kwamba Isa wala hakusulubiwa.
Sallallahu ala Muhammad,
Billahi tawfik. Salamu alaykum.
sallallahu ala Muhammad. Haya, ndugu yangu, upande wako dakika 10 zimekwisha, hivyo naruhusu maswali mawili kutoka upande huu waweze kukuuliza.
Assalamu alaikum. Swali la kwanza, umeelezea neno rafa nani tawafa na ukatoa aya kadhaa kuthibitisha kwamba tawafa manake si kifo. Sasa swali langu ni kwamba ninaomba aya moja tu ambapo neno tawafa limetumika kama limevyotumika hapa katika babu tafaul, fa'il akiwa yani mtendaji wa kitendo kile akiwa ni Mwenyezi Mungu, mafuul bihi akiwa ni kiumbe chenye roho, fa'il akiwa Mwenyezi Mungu au malaika, mafuul bihi akiwa ni kiumbe ziru chenye roho kama vile mwanadamu. Na katika babu tafaul ambapo haikumaanisha maana ya kifo au kulala penye karina.
Haya,
Aya moja tu ambapo Mwenyezi Mungu akiwa fa'il mtendaji.
limeshaeleweka. Haya, ndugu yangu Muhammad Saidi, unaombwa uthibitishe au utoe haya kutoka katika Qur'ani juu ya madai ya ndugu yetu hapa. Tafadhali.
Aya ni sura ya 3 ya 55. 3 185.
अल्लाह पाक
Anaomba moja, lakini mwenyekiti, kwa hisani yako naomba nitoe mbili.
Haya, haya, mbili nakupa ruhusa.
Zipo nyingi sana. Sura ya 3 ya 185, naomba nianze hapo. Sura 3 ya 185. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna. Huyo anasema wa innama ni Mwenyezi Mungu, fa'ilu tuwaffawna, hao wanaozungumzwa ni wanadamu. Sasa labda haikani hiyo kwanza, alafu nimpe nyingine. Kuna failu na mafuulu bihi. Failu Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwafauna, wanaambiwa hao na roho walikuwa nazo, na ndio maana walionja umauti awali na mambo kadha wa kadha. Kama walikufa bila kuwa na roho, akanushe hapo.
Naikana, umenipa ruhusa ya kuikana na kana hiyo maana unaotoa. Swali langu lilikuwa kwamba Mwenyezi Mungu kama limevyotumika katika aya ile tuliyoitoa inasema hivi, isqala Allahu ya Isa, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni, mimi Mwenyezi Mungu, mutawafika, nitakufisha wewe. Neno tawafa limetumika kwa Isa bin Mariamu, sio hapo tuwafauna ujurahum, bali inaeleza ni ujura. Kinachotakiwa kwamba Mungu ndiye mtendaji, maf'ul bihi anayotendewa ni nani? Ni dhiruh, kiumbe chenye roho. Na katika babu tafaul, usiniletee ya tuwafauna ujurahum. Toa aya moja. Hiyo unayotoa hiyo ni babu taf'il, sio babu tafaul. Toa aya moja ndani ya Qur'ani imetumika kama hivi katika babu tafaul, Mwenyezi Mungu akiwa fa'il, dhiru akiwa ni ndio maf'ul bihi, alafu ikaleta maana kingine ya kifo na usingizi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mwenyekiti, mimi nafikiri labda jibu la msingi limetoka.
Naam, naam.
Cha msingi labda awatangazie watu hawa kwamba kwa makusudi anakusudia kukataa aya ya Qur'ani. Nimemwambia hivi, aitafsiri aya. Fa'ilu katika aya niliyoitoa ni nani? Jibu fa'ilu ni Mwenyezi Mungu. Mafuulu bihi ni nani? Mafuulu ni wanadamu ambao wamekwishafufuliwa, wana ruhu zao na tayari wanaambiwa fa innama tuwafauna. Tawafa neno liko katika aya, akatae aya ya Qur'ani, watu wote wajue amekataa aya kwa makusudi. Akitaka kukumbushwa na watu wa nyuma, si mlango wa nini, mlango wa nini, hii Qur'ani. Na mmesema tusitoke katika Qur'ani, tuko ndani ya Qur'ani. Failu Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwafauna. Ngoja apokee wahai kwanza. Mpe huyo maiki akusaidie.
तेरा करने इलाज।
Mpe mwenye dini yako.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaongezea Samahani, unaongezea katika swali lile lile au lingine? Lile lile.
Lile lile.
Haya, nakupa dakika 2.
Sisi tuliomba aya moja, mtendwa maful bihi awe kitu chenye roho zero. Aya anasoma yeye che anafahamu mwenyewe vizuri, lakini anajaribu kuwadanganya watu wasiojua Kiarabu. Katika aya hii hamna kitu chenye roho maful bihi, na tawafi neno linatoka kutoka mlango taf'il, sio kutoka mlango tafaul. Katika mutawafika neno tawafi limetumika kutoka mlango tafaul, tafaul sio taf'il. Msiwajaribu kuwadanganya watu. Wataalamu wanafahamu hata lugha ya Kiingereza kuna sentence, tenses, tense fulani, tense fulani, maana linabadilika kabisa, lakini aya hii inaeleza wazi, innama tawaffauna ujurakum. Watu wa kawaida pia wataelewa, kwa sababu Qurani ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Sasa hivi mtaelewa inshallah. Mungu anasema ndani ya hii, innama tawaffauna, mtapewa, mtalipwa ujurakum, ujura wenu. Matendo ni mawili katika aya hii. Mtendo wa kwanza ni watu, wa pili ni ujura wenu.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Qala taala,
Nadhani hoja imeeleweka,
qala taala.
hoja imeeleweka, na kama imeeleweka, majibu yaliyotolewa wote tuliokuwepo hapa, kwanza hatuko katika ubishi, tuko katika kuelimishana. Kwa hiyo watu ambao tulikuwa tumehudhuria hapa wote tuna akili timamu na tuweze kuzingatia kwa yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa, tunaweza kujua kwamba kipi kilichokuwa sahihi na kipi kisichokuwa sahihi. Moja. Jambo la pili, kwa sababu muhadhara wetu huu kibali chake kinaisha saa 12:30 na sasa hivi ni saa 12:13. Kwa hiyo nitampa ubwana aulize swali la pili, alafu tutakwenda kwenye
Haya bana,
Swali la pili, kipindi chetu cha kuuliza maswali.
samani ngoja kidogo,
samahani kidogo, samahani kidogo.
Kama unataka kujibu hoja, kuna sehemu zingine
unasemaje? 914
Kuna kitu kimoja hapo nataka kumwongezea katika hilo.
Mimi tumbo mbele.
Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffakum billail.
na swali nilitoa nafasi huku aulize swali la pili, alafu tutakwenda kwenye 914 moja kwa moja.
Mwenyekiti, samahani kidogo, kwa sababu hapo kuna mkorogo kidogo. Hakuja wewe mwenye dini yake, na maana alihamasika kidogo. Kwa hivyo sisi na sisi kidogo, baada ya mazungumzo yake yeye kama yeye, tunataka kitu kidogo kwake, kwa sababu wewe ndio mwenyewe.
Aha. Sasa basi mpe huyo atoe maelezo, nampa dakika 2.
Huyu ametoa aya katika Surati Zumar aya 42. Ndio aliyonukuu bana. Yaani katika zile mlolongo wa aya za tawafa ambazo Mwenyezi Mungu anazitamka kama fa'il.
Kabla swali la pili, mimi naifafanua hiyo aya ameyotoa sasa hivi atawafakum billahi.
Bado hajanini. Sasa tumwachie kwanza atoe hiyo haya, alafu baada ya kutoa hiyo haya utajengea hiyo hoja au hiyo swali.
Maana mimi si ndio ninayeuliza kulingana na kanuni, mimi ndio ninayeuliza wakati ule. Sasa sio yeye tena auliza.